Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion ni moja kati ya mambo ambayo ningetamani uweze kuyafahamu, lakini pia moja kati ya mambo ambayo ningetamani uweze kuyatambua ni HAMISA_MOBETO na COREDEBELLO, moja kati ya wanamuziki wakubwa na moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri pia Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo HAMISA_MOBETO ameshikashikana na COREDEBELLO, lakini pia namna ambavyo alikuwa anazungumza maneno ya mahaba ni moja kati ya story ambazo zimeweza kuibuka mitandaoni na kuweza kuleta vurugu kidogo. Mimi niko tayari kuweza kusogeza karibu na story hii kamili, lakini kama ni mara yako ya kwanza Mwana HAS_BILLION kuweza kututembelea, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke straight kabisa kwenye hii story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kutumia ukurasa mama zaidi wa mtandao wa Instagram, ukurasa ambao unamilikiwa na mrembo HAMISA_MOBETO, nimepata nafasi nzuri kabisa Mwana HAS_BILLION ya kuweza kutazama kile ambacho HAMISA_MOBETO yeye alikuwa amekiandika. HAMISA_MOBETO ameweza kushare na sisi video kadhaa ambazo zinamuonyesha namna ambavyo alikuwa ana enjoy maisha pamoja na COREDEBELLO wakiwa nchini Nigeria. Na kwa mjibu pia wa kile ambacho HAMISA_MOBETO ameweza kukiandika, of course kinaashiria kwamba ni miongoni mwa watu ambao wameipata furaha ya hali ya juu mara baada ya kuweza kukutana na mwanamuziki huyo. Na of course ameweza pia kushare na sisi kile ambacho yeye ameweza kukipenda, akasema with COREDEBELLO, akaweka bendera ya Nigeria, na mara baada ya kuweza kuiweka bendera ya Nigeria, then baadaye akaweka alama ama emoji za music. So inawezekana kabisa ukawa kuna collaboration ambayo inakuja at any time t, na inawezekana kabisa kukawa kuna mambo makubwa ambayo HAMISA_MOBETO atakuwa ameandaa kwa ajili ya wana HAS_BILLION kuweza kuyafahamu. Na of course kwa upande wangu mimi mara baada ya kuweza kukutana na hiki, nikasema sina budi kuweza kushare na wewe ili nawe pia uweze kutambua HAMISA_MOBETO, she is going that big, she is going to be that biggest artist pia, kwa sababu tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuona ameachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Ex Wangu, japo ni remix, sio wa kwake pure, lakini ndo ameshafanya, na wimbo umekuwa ni sehemu ya nyimbo ambazo zimekuja zika blow up, na karibia watu ambao wamepata nafasi ya kuweza pia kusikiliza na kutazama. Najua kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kusimama na kusema yeah, it was a biggest song, ilikuwa ni moja kati ya nyimbo kubwa kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama HAMISA_MOBETO leo yuko na COREDEBELLO na amepata chance ama fursa ya kuweza kufika Nigeria kwa ajili ya kutengeneza mziki, why not? Tunakuwa na uwezo kabisa kusimama na kusema kwamba kuna possibility kubwa za hiki ambacho kinafanyika kikawa ni biggest song of the year. Na of course kwa upande wa HAMISA_MOBETO mwenyewe pia ameweza kushare na sisi na kutuonesha kwamba she is very happy meeting this superstar from Nigeria, na alichokiandika ameweza kusema with COREDEBELLO in Nigeria, akaweka emoji ya music like the music is gonna be hot and we are coming to be the greatest. Na mara baada ya kuweza kuandika hivyo, nimeweza pia kuzisoma comment za wadau ambao wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao, kuona like wanasemaje, wanazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho kinaenda kujitokeza. Kwa mfano nimeipata comment ya Karma Story amejitokeza na kusema tukomeshe mama, moja kati ya comment ambazo nimeweza kuzipokea pia. Lakini pia nimepata ya time ya kuweza kusoma Rika Otobe anasema hivi: oh, our queen is in Nigeria. We love and appreciate you always and welcome to your second home. Nadhani ni mtu ambaye anapatikana nchini Nigeria, lakini pia ni sehemu ya watu ambao wana ukaribu sana na HAMISA_MOBETO, kwa sababu pia nimeweza kumfuatilia hata akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, inaonyesha ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwa ukaribu na HAMISA_MOBETO. HAMISA_MOBETO ameweza kuifollow akaunti yake, na nimejaribu kuangalia picha mbili tatu hapa, naona karibia picha ambazo unaziona HAMISA_MOBETO amezilike. So ni ishara kwamba HAMISA_MOBETO na huyu mrembo wanaweza wakawa wako karibu, na especially kwa sababu wako kwenye industry moja, industry ya fashion, kuna possibility kubwa kabisa wakawa ni watu ambao wamekuwa wakishare baadhi ya updates ambazo zimekuwa zikijitokeza. I got this chance pia kuweza kutembelea baadhi ya komenti zingine ambazo zimejitokeza. Tukiachana comment ya Rika, HAMISA_MOBETO pia aliweza kuiona, Na mara baada ya HAMISA_MOBETO kuweza kuiona hii comment, akawa amekuja kuthibitisha kwamba ni moja kati ya warembo ambao anawamiss pia, kwa sababu amesema hivi, "Oh, I miss you sisi," kuonyesha kwamba anamfuatilia na ni sehemu ya watu ambao pia amekuwa akifuatilia kazi ambazo yeye amekuwa akizifanya. Mimi mara baada ya kuweza kukutana hili nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION, na kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inampita, of course nikasema sina budi kuweza kufanya hivi ili kuhakikisha kwamba pia hakuna story ambayo inakupita. Sasa issue nyingine ambayo imeleta shida zaidi ni videos ambazo zimeweza kuwekwa kwenye mtandao wa Insta story na HAMISA_MOBETO, na wamezungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo wameweza kuzungumza, cha kwanza, HAMISA_MOBETO alikuwa anamfundisha maneno ya Kiswahili like nakupenda sana, mi nakupenda sana. Ni maneno ambayo tumekuwa tukiyatumia sana kwa watu ambao tunawapenda. Haijalishi ni upendo wa aina gani, lakini ni maneno ambayo tumekuwa tukiyatumia kwa watu ambao tunawapenda. Na HAMISA_MOBETO pia aliweza kushare na sisi namna ambavyo alikuwa na furaha kama ambavyo unaweza kuwa unaiona hii video. It was a good moment pia. Na HAMISA_MOBETO pia aliweza kushare na sisi video ambayo ilikuwa inamuonesha eneo ambalo yeye anaenda kukaa, eneo la chumbani, na aliandika hivi, "I love it here," akaweka emojis of love, na akawa pia ameweka location akasema "This is Lagos in Nigeria, I love it here," akaweka emoji za kucheka na kutabasamu, na then baadaye akawa ameweka pia location akasema "Here is in Lagos, Nigeria." Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwa upande pia wa HAMISA_MOBETO ameweza kushare na sisi update ya kwamba yuko tayari Nigeria. Na miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavizungumza COREDEBELLO, labda ni share na wewe usikilize sauti kupitia hii video ambayo aliweza kushare na sisi, na I guess itakuwa rahisi pia kuweza kutambua.
Mobeto, nipe mimi.
What does it mean?
Mobeto, give it to me.
And then what do you want to give it?
All that love and beauty. Mobeto, nipe mimi.
What does it mean?
Mobeto, give it to me.
And then what do you want to give it?
All that love and beauty.
Unaweza kuona kwamba alikuwa anamwambia kwamba Mobeto nipe, ilikuwa ni neno ambalo alikuwa amefundisha kwanza kabisa kwa lugha ya Kiswahili, na then akamwambia pia, akampa neno la mahaba, mapenzi. Vyote hivi vikiwa vinaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ameanza kumfundisha baadhi ya maneno. So hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea. Mwana HAS_BILLION, nikukaribishe kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi najua kutakuwa kuna update nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Of course kwa wale ambao ni wafuatiliaji mwana HAS_BILLION, zitakuwa zinaendelea kujitokeza, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba naendelea kuzisogeza kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kututembelea hapa HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha mimi nitakuwa naendelea kusogezea hizi update kila ambapo nitakuwa nimezipata.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,